Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu.
Amen.
Asante kwa wakati mwema ambao tumefika tena ili tukawe mbele yako na kusikia kutoka kwako.
Amen.
Baba, tunakukaribisha ukazungumze nasi, ukatutumie kwa njia yako ya kipekee, kwa sababu Mungu usipozungumza hakuna mtu anaweza kujua ni nini aseme.
Amen.
Kwa hivyo ninakuomba wakati huu ninapoenda kuhudumu kupitia kwa neno lako, Baba, ukaweze kunitumia, ukanipatie hekima ambayo inatoka kwako, ukanipatie ufunuo ambao Mungu nataka watu wako wafikiwe nao.
Amen. Amen. Amen.
Uzungumze na kila roho na Mungu ukapokee sifa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kukaa.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Tunaenda kuzungumza juu ya ujumbe unaotuambia kugundua au kutambua ukuu wa Mungu na kuuamini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma ujumbe huu na kujifunza juu yake ambao unatuelezea umuhimu wa kutambua na kuamini ukuu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Huu unaweza kuwa ujumbe wa kawaida tu kwa sababu tumezungumza mambo mengi juu ya ukuu wa Bwana na tunaweza kusema ya kwamba tunajua ukuu wa Bwana unamaanisha nini. Bwana asifiwe sana. Lakini kama vile neno la Mungu linatuambia kila siku ni ya kwamba neno lake ni mpya kila asubuhi.
Amen.
Na ujumbe ambao tulisikiliza jana leo unaweza kuja na mafunuo mapya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo utangulizi wa ujumbe huu tunaenda kuuona kutoka katika kitabu cha Isaia. Tufungue kitabu cha Isaia tuangalie mlango wa 40. Kitabu cha Isaia mlango wa 40, kuna maneno ambayo tunaenda kusoma hapo yatupatie utangulizi kwa ajili ya ujumbe ambao uko mbele yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema ni Isaia, tunasoma mlango wa 40 kuanzia mstari wa 25 na tutasoma mistari miwili tu, mstari huu wa 25 na 26. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nitasoma: mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake. Na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja isiyokuwa mahali pake. Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo somo letu ambalo linatuongoza kwa ujumbe wa leo. Nimesema ya kwamba ninataka tuone umuhimu wa kutambua ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunasema ukuu wa Mungu tunamaanisha nini? Ukuu wa Mungu ni jumla ya mambo makubwa ambayo ni sifa zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukuu wa Mungu unajumlisha nguvu zake, unajumlisha hekima yake, unajumlisha uwezo wake, uhodari wake na upendo wake mkuu, ambao ukilinganisha na vitu ambavyo vinaweza kuwa na sifa hizo, yeye anakuwa juu yake. Bwana asifiwe sana. Ukilinganisha na watu ambao wana sifa za kuitwa wakuu, utakuta Mungu yuko juu yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukuu wenye tunazungumzia hapa, ingawa tunajua maana ya ukuu, lakini ni ukuu wa Mungu ambaye alinganishi na chochote. Katika mahali ambapo tumesoma, tumeona maandiko yakiuliza, Tunaweza kumlinganisha na nani Mungu? Mungu ambaye ndiye aliumba kila kitu, anasema vitu vyote alivyoumba anaziweka mahali pake kwa usalama, anaziita kwa majina na hakuna kimoja chake kimepotea. Akiwa mahali alipo kwa kiti chake cha enzi, anazijua zote mahali zipo katika kila wakati. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukuu huo ndio tunaenda kuzungumzia juu ya leo, kwa sababu ukuu wa Mungu tutakapoutambua utaathiri maisha yetu katika kila sehemu ya maisha. Bwana asifiwe sana. Ninataka tuelewe ya kwamba kwa sababu ya kutojua Mungu na ukuu wake, mara nyingi tumekuwa na matatizo ambayo ukuu wa Mungu ungeyaondoa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatujaujua na hatujauamini, basi tunaendelea kukaa na matatizo yetu. Na mara nyingi kama vile nimetangulia kusema, tunaweza kusema tunaujua ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ni lazima tuunjue kikweli, tutambue ya kwamba ni unauweza na unaweza kutufanyia mambo mengi ambayo Mungu alikusudia kufanya katika maisha yetu. Ninataka tusome somo lingine ambalo pia linatuelekeza kwa jambo hilo. Na katika somo hili tunaenda kuliangalia kwa vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kitazungumzia juu ya ushuhuda wa kimaandiko kuhusu ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kipengele cha pili kinatuonyesha faida za kutambua ukuu wa Mungu. Ni nini kinafanyika wakati tunautambua ukuu wa Mungu na kuuamini? Bwana asifiwe sana. Na tunaenda kuona kipengele cha tatu ambacho kitazungumzia mambo ambayo tunahitaji kufanya ili ukuu wa Mungu ukaweze kuwa na faida kwetu. Kwa sababu kuna mkao tunaweza kukaa iwe hata kama tunatambua ukuu wa Mungu hautusaidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimesema tusome somo ambalo liko katika kitabu cha Zaburi. Na mtu akipata anaweza kunisomea kama sitakuwa nimepata. Kitabu cha Zaburi mlango wa 145 mstari wa 3 hadi wa 7. Bwana asifiwe. Kuna mtu amepata? Soma kwa sauti.
Bwana ndiye mkuu kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Wataihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako.
Bwana asifiwe. Katika somo hilo maandiko yanatuelezea juu ya ukuu wa Mungu na vile ulivyo. Kwanza tunatakikana kujua ya kwamba Mungu wetu ukimfananisha na vitu vyote vilivyomo duniani, sifa zake hazina wa kulinganishwa naye. Na ndio sababu katika shuhuda zake mwenyewe Mungu anauliza tumfananishe na nani. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu, hakuna kitu ambacho tunaweza kumfananisha nacho. Na katika somo ambalo tumesomewa sasa kutoka katika kitabu cha Zaburi, tunaona ukuu wake ukitangazwa na maandiko. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia Mungu wetu ana uwezo wa kuwa kila mahali kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa kizungu tunasema Mungu wetu ni omnipresent. Ni Mungu ambaye yuko kila mahali kila wakati. Hakuna kitu ama mtu mwingine ana sifa hizo. Hata shetani mwenyewe ambaye anatisha kuwa mpinzani hana sifa hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kwa sababu ya kutambua ukuu kama huo ndio unaona tunakuwa na imani ya kutosha kwa Mungu wetu. Kwa sababu shida ambazo zinatufanya tusipokee miujiza yetu mara nyingi, kama vile tumeambiwa na msemaji wa asubuhi, ni kukosa imani. Bwana asifiwe sana. Kukosa imani. Tunaweza kuwa tunajua nguvu za Mungu, lakini Tukawa hatujazitambua vizuri kiasi cha kuziamini. Na tusipoamini basi unakuta hata yale ambayo tunaomba hatuwezi kuyapata. Bwana asifiwe sana. So ninataka tuangalie katika Biblia tuone shuhuda za ukuu wa Mungu ili tuwe na sababu ya kuziamini. Bwana asifiwe sana. Tuwe na sababu ya kuziamini. Kwanza tutambue ya kwamba kweli kuna shuhuda za ukuu wake, na baada ya hapo basi tukaweze kuziamini ili zikawe na umuhimu na faida katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Ninataka tuangalie jinsi Mungu mwenyewe anashuhudia. Na tulikuwa tumesoma somo moja ambalo linahusika na Mungu kujishuhudia katika kitabu cha Isaia. Na tutasoma kitabu hicho hicho cha Isaia mlango sasa wa 55 na mstari wa 8 na wa 9, tuone Mungu anasema nini kuongezea juu ya ukuu wake, vile anajishuhudia, kwa sababu shuhuda za kwanza ni zake yeye Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amefika anaweza tusoma mlango huo wa 55 Isaia
Amen.
55 mstari wa 8 na wa 9.
Amen. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni Mungu mwenyewe anasema hivyo ya kwamba mawazo yake hayalingani na mawazo ya mwanadamu. Mawazo yake yako juu kabisa, huwezi kuyalinganisha na mawazo ya mwanadamu. Anasema hata njia zake, vile anafanya mambo yake ni tofauti kabisa na vile wanadamu na viumbe vingine vinaweza kufanya mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati tunafahamu hivyo, inatufanya tusianze kuona uwezo wa Mungu na kuulinganisha na vitu ambavyo tunajua. Tusianze kuulinganisha uwezo wa Mungu na yale mambo ambayo akili yetu yanaweza kufikiria, kwa sababu uwezo wake na mawazo yake yako juu ya hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumeona ushuhuda huo kutoka kwa Mungu mwenyewe akisema ya kwamba yeye hawezi kufananishwa na kitu, na ya kwamba mawazo yake na njia zake si juu sana, haziwezi kulinganishwa na za mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika kipengele hiki pia ninataka tuone watu ambao walikutana na nguvu za Mungu na kwa hivyo wanashuhudia ukuu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ambao walikutana na nguvu za Mungu na wanashuhudia ukuu wa Mungu, kwa sababu wakati shuhuda kama hizi tunazipata, kama vile ndugu yetu alisema, zinatutia moyo, zinatutia kuwa na imani, zinatutia kuelekeza mioyo yetu yote kwa Mungu, kwa sababu tunajua ni Mungu anaweza. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ni wa 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mtu akipata atatusomea. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29, tutasoma mistari miwili pia, mstari wa 11 na mstari wa 12. Mtu atusomee mwenye amepata.
Amen. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Bwana asifiwe. Huyo tunamuona ni Davidi, alikuwa anazungumzia juu ya ukuu wa Mungu. Daudi tunamjua ya kwamba tangu akiwa mdogo, kutoka wakati alikuwa hata hajamuua Goliath, aliweza kutembea na Mungu.
Na wakati huu anazungumza juu ya ukuu wa Mungu, alikuwa ametembea naye kwa miaka na akaona nguvu za Mungu, akaona Mungu akimtendea, na ushuhuda wake tunaweza kusema ni ushuhuda ambao umetokana na ujuzi kweli, kwa sababu alikuwa amemuona Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba ukuu wote ni wa Mungu. Na mambo mengine ambayo tunatafuta kama mautajiri tunaambiwa yanatoka kwa mkono wake. Bwana asifiwe. Na nguvu zake ndizo zinatukuza watu na ndizo zinatuwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mkuu, Mungu ambaye anaweza. Hakuna tatizo katika maisha yetu, iwe ni matatizo ya kifamilia, iwe ni matatizo ya kibiashara, yawe ni matatizo ya kiafya, yawe ni matatizo ya kimahusiano ambayo Mungu wetu mkuu hawezi kutatua. Bwana asifiwe. Sasa ni kwa nini tunakaa na matatizo? Ni kwa sababu hatujatambua nguvu zake ambazo ni sehemu ya huo ukuu wake. Bwana asifiwe sana. Yaani tukiisha jua tu ya kwamba Mungu huyu ni mkuu na ni muweza, tutamwamini. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo, chochote ambacho tunaenda kuomba kwake, chochote ambacho tunaenda kudai kwake, tutadai tukiwa na uhakika ya kwamba tutapata. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tutapata. Na utambuzi huo wa kujua ukuu wa Mungu ndio unatofautisha watu hata wakiwa makanisani. Unakuta watu wameokoka, lakini kuna watu ambao wanapata majibu ya maombi yao sana na wengine hawapati. Bwana asifiwe. Lakini wameokoka. Bwana asifiwe. Na wanajua Mungu ni mkuu. Bwana asifiwe. Lakini hawajatambua kikweli kabisa ya kwamba ukuu huo wa Mungu unaweza kuwafanyia nini, na kwa sababu hiyo wakaamini. Na hiyo ndio tofauti. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tunamuona Nabii Elija wakati alikuwa ametabiri ya kwamba kutakuwa na ukame, na halafu Mungu akamwambia atoroke aende akakae mahali. Mwishowe akamtoa hapo akaenda, akamwambia aende kwa mama ambaye alikuwa upande unaitwa Zarephath, aende akakae kwake. Tunaona ya kwamba alitii na akaenda. Lakini alipofika pale tunaona mambo mawili tofauti kabisa. Alikuta yule mama kama vile maandiko yanasema akikusanya kuni ili atengeneze chakula, na mama akamwambia, ingawa wewe unaniomba mkate, ile unga niko nayo hapa ni kidogo sana, ninataka niipike leo nile mimi na mtoto wangu na tufe. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema mtumishi wa Mungu huyo akamwambia, wewe nitengenezee mkate kwanza, na ukweli ni ya kwamba hiyo unga yako na mafuta yako hayataisha. Kwa sababu gani hawa watu wanaona mambo tofauti? Mama yeye haoni msaada mwingine kwa sababu hakutambua ukuu wa Mungu. Hatujaambiwa kwanza kama huyo mama alikuwa anamjua Mungu. Tuliona tu mtumishi wa Mungu alitumwa huko, ingawa ni lazima kulikuwa na sababu. Kulikuwa wanawake wengi tu, kuna sababu ya Mungu kumtuma huko. Lakini tunataka hapa tuone ya kwamba hawa watu wawili, huyo mama na huyo nabii wa Mungu, kwa sababu ya ujuzi wao wa Mungu tofauti, walikuwa na matarajio tofauti. Bwana asifiwe. Mama alikuwa ale na mtoto wake na wafe. Matarajio yake sasa yalikuwa ni kufa. Bwana asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu kwa sababu anamjua Mungu, kwanza alikuwa amelishwa na Mungu mahali alikuwa anatoka. Tunaambiwa alikuwa analetewa chakula na kunguru, alikuwa ameona ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna haja ya kutambua ukuu wa Mungu kibinafsi. Yaani isiwe tu ni dhana, isiwe tu ni kwa sababu kwa kanisa tumesikia ukitajwa, lakini kuna maana ya kufikia kiwango kama mtu binafsi kujua ya kwamba Mungu ni mkuu, na kwa sababu ya ukuu wake matatizo yangu yote yanaweza kutatuliwa naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma utaona Musa naye akienda kushuhudia ukuu wa Mungu, kwa sababu naye alikuwa ameona ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Musa alizaliwa kimiujiza, Akalelewa kimiujiza, akatoroka akaenda Midiani, mwishowe akaitwa na Mungu akamtumia kwa njia za kimiujiza sana, na akaona miujiza yakitendeka katika maisha yake. Kwa sababu hiyo, Musa tunamuona akizungumza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, akizungumza na kusema Mungu wetu ni Mungu mkuu wa miungu yote. Mungu wetu ni Bwana wa mabwana. Ukisoma kitabu hicho cha Kumbukumbu, hatutasoma, lakini unaweza kuandika mlango wa 10 na mstari wa 17, utamuona Musa akizungumzia ukuu wa Mungu ambao alikuwa ameuona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimekuja kukuambia hivyo ya kwamba wewe kama mtu binafsi kuna haja na kuna umuhimu sana wa kutambua ukuu wa Mungu na uweza wake ili ukaweze kumaliziwa mambo ambayo yanakusumbua. Bwana asifiwe. Ni lazima tufikie kiwango hicho. Ni lazima tufikie kiwango hicho cha kutambua ukuu wa Mungu, na Mungu ataenda kutupigania sana. Bwana asifiwe. Uumbaji wake pia tukisoma katika maandiko tunaona pia ukishuhudia ukuu wa Mungu. Uumbaji wenyewe. Unaweza kuandika uende ukasome juu ya uumbaji na shuhuda zake. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi wa 6, unaona zile vitu ambavyo Mungu ameumba zikishuhudia nguvu zake. Yaani kwa vile zinakaa, vile zinafanya maajabu ambayo kila mtu akiziangalia anaona ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Akiangalia tu hivi anaona nguvu za Mungu, anaona ukuu wake. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Nafikiri ninasaidia mtu kwa sababu singependelea kuongea bure tu. Ninataka ifikie mahali nasi tuanze kumwamini Mungu kama wale ambao tumeona wanashuhudia hapa waliweza kumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuangalia kipengele cha pili. Hicho kilikuwa kipengele cha kwanza ambacho ilikuwa ni juu ya shuhuda kuhusu ukuu wa Mungu ili tukautambue na kuuamini. Bwana asifiwe sana. Katika kipengele hiki nilisema tunaenda kuona umuhimu wa kutambua ukuu wa Mungu na kuamini. Wakati tunautambua ukuu wa Mungu na kuamini, ni nini kinatendeka katika maisha yetu? Bwana asifiwe sana. Kwanza ninataka tujue ya kwamba ukuu wa Mungu tukiisha ujua na kuamini, tutamtafuta Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Yaani kwa sababu tumemjua Mungu kuwa ni Mungu mkuu, ni Mungu ana uwezo, tutakuwa na bidii ya kumtafuta huyo Mungu. Bwana asifiwe. Tutakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu kuliko vile tunafanya sasa, kwa sababu tunakosa kumtafuta labda kwa sababu hatujaamini anaweza kutusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika kipengele hiki ni ya kwamba kumtambua Mungu na kutambua ukuu wake na kuuamini utatuongoza kumtafuta Mungu kwa bidii kuliko vile tunamtafuta kwa sasa. Bwana asifiwe. Na ninataka tuangalie jambo hilo katika maandiko mawili tu kwa haraka. Mtu anaweza kutusomea kitabu cha Mathayo mlango wa 13 na mstari wa 44 na 46. Mwenye amepata asome kwa haraka.
Amen.
Mathayo 13, 44 hadi 46.
Tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoiona lulu Moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Amen.
Bwana asifiwe. Tunaona hapo huyo ni Yesu alikuwa anapeana mfano wa ufalme wa mbingu. Anasema kwa sababu ufalme huo umefananishwa na mtu ambaye alipata vitu vya thamani sana, na kwa sababu alijua thamani yake, tunaambiwa na maandiko ya kwamba alienda akauza vyote alivyokuwa navyo ili akuje anunue hicho kitu cha thamani, kwa sababu thamani yake ilikuwa kubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi tutakapoutambua ukuu wa Mungu, tutaweza kuacha chochote kile kingine, tutaweza kujinyima juu ya kile kingine cha kawaida ili tuuchukue huu ukuu wa Mungu, tukae nao kwa sababu ya thamani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikia watu wanazungumza polepole kama wamelala. Tupo. Amen. Nataka kusikia amen nijue tuko pamoja. Kwa sababu sheitani ana tabia ya wakati Mungu anataka kubariki watu, sheitani anawaambia walale. Wanaanza kujisikia tu kulala. Bwana asifiwe. Tuamke ili Bwana akaweze kuzungumza nasi.
Amen.
Kuna andiko lingine ambalo tungesoma, lakini mwenye anataka kuandika anaweza kuandika, kwa sababu kwa muda singependelea tusome maandiko mengi tuchelewe tukose kumaliza. Andika andiko ambalo liko katika Second Chronicles ama Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 ambao unazungumzia vile tutamnyenyekea Mungu naye Mungu atafanya maajabu katika maisha yetu.
Amen.
Tutaacha yote ambayo ni ya kawaida ili tunyenyekee mbele ya Mungu naye Mungu atupiganie. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kipengele hiki pia ambacho tunataka kuona wakati tumejua ukuu wa Mungu ni nini kitatendeka katika maisha yetu, tunaona namba ya pili ni ya kwamba wakati tutatambua ukuu wa Mungu, tutamwamini Mungu na tutaweza kukubali ya kwamba mambo hata yale magumu katika maisha yetu anaweza kufanya. Kwa Kiingereza hapa nimesema we will trust God for impossibilities. Tutamwamini Mungu kwa mambo ambayo kwa maisha ya mwanadamu tunaona hayawezekani. Bwana asifiwe sana. Tunaona kuna wakati mmoja ambao mtu anaitwa Gideon katika kitabu cha Waamuzi alitokewa na malaika. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Gideon alikuwa mtu kama sisi, akawa anataka kumwamini malaika huyu kwa ule ujumbe ameleta, lakini bado anatashwishi. Bwana asifiwe. Na ninajua kwamba mara nyingi hata sisi tunakuwa hivyo, tunakuwa na tashwishi kwa mambo kadhaa. Kwa hivyo kwa sababu ya tashwishi yake, tunaona katika kitabu hicho akimwambia malaika, mimi ninaomba unifanyie jambo moja ambalo litanihakikishia ya kwamba wewe umetumwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini alitaka kufanya hivyo? Kwa sababu alitaka aamini baada ya kujua. Na ndio tunasema tutambue ukuu wa Mungu ili tuamini, na kwa sababu ya kuutambua tutakuwa hata mambo magumu tunaweza kuamini. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu hicho cha Waamuzi ukisoma mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 36 mpaka wa 40, na ambazo hatutasoma, tunamuona wakati Gideon alikuwa anaambia Mungu, nitaweka hii pamba hapa na ninataka kama wewe ni Mungu kweli iwe na maji na kando kando yake kusiwe maji. Alafu baadaye akamwambia okay, ninataka kuwe maji yakizunguka hii pamba na pamba iwe imekauka. Bwana asifiwe. Sababu hasa ya kufanya hivyo, alikuwa anataka kuona nguvu za Mungu, ili akimwamini ajue anaamini Mungu kweli ambaye anaweza. Kwa hivyo nilikuwa ninataka tuone ya kwamba wakati tunatambua nguvu za Mungu ambazo tuko nazo, ambazo ziko ndani yetu, wale ambao tumeokoka, tutafikia kiwango cha kumkubalia Mungu kwa mambo ambayo kwa kawaida tunaweza kufikiria hayawezekani.
Bwana asifiwe sana. Tunaweza kukumbuka pia mfano wa akina Daniel kule nje ya Babeli, ambao mambo ambayo yaliwakabili yalikuwa ni mambo ya kutisha sana. Hao watu walikuwa wamekataa kutii mfalme kwa kufanya mambo ambayo yalikuwa kinyume na imani yao, na tunaona vitisho ambavyo walipewa ni vitisho ambavyo vinaweza kutufanya turudi nyuma. Bwana asifiwe. Kwa sababu Danieli aliambiwa atatupwa kwa tundu, alikuwa atupwa kwa pango ambalo lilikuwa na simba.
Amen.
Na huwezi kuniambia Danieli hakuwa amewajua hao simba, kwa sababu alikuwa amekaa huko kwa muda pia. Alijua hao simba wapo, na akajua mtu akikosea anatupangwa huko, na akitupwa huko anajua ni nini kinatendeka. Lakini kwa sababu alimjua Mungu na ukuu wake, alisema mimi siwezi kuabudu hiyo sanamu, basi mimi nitupwe huko. Na tunaona akatupwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mtu hajaamua vizuri, kama Mungu amjui huyo Mungu anaamini, hataweza kukubali kufanyiwa hayo, kwa sababu atakuwa na woga ya kwamba kitu kinaweza kutendeka huko. Lakini hawa tunaona walimwamini Mungu hata bila kujua ni nini kitaenda kutendeka wakitupwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ya kuamini nguvu za Mungu tunaona waliokolewa.
Amen.
Wenzake pia walitupwa kwa ile tanuru ya moto. Walikuwa wanajua mtu akitupwa huko hawezi kutoka, watachomeka. Lakini tunawaona wakimwambia mfalme ya kwamba Mungu tunayemwamini, kwa sababu tunamjua na tunajua ukuu wake, atatuokoa. Na tena hata asipotuokoa na moto, sisi hatuendi kuabudu miungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna haja ya kujua ukuu wa Mungu katika maisha yetu, ili tukaweze kujitenga na majaribu ya yule mwovu shetani ambaye atatuletea vitisho kila wakati.
Amen.
Hizi zilikuwa ni vitisho ili hawa watu wakaabudu miungu. Watu waliwajua hawa ni watu wa Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, lakini walijua vitisho vinaweza kuwafanya waende wakaabudu sanamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutambue ukuu wa Mungu ili tukaweze kumwamini hata kwa mambo makuu na kukatalia shetani hata wakati anatuletea vitisho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kuna sababu ingine ya kuamini Mungu na ukuu wake. Namba 3 hapa. Tunasema ya kwamba wakati tutamjua Mungu na tujue ukuu wake, tutaweza kuchukia dhambi vile Mungu mwenyewe anaichukia. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anachukia dhambi, lakini wengi wetu leo tunaendelea na kutenda dhambi ingawa tunasema tuko ndani ya huyo Mungu, labda kwa sababu hatujajua ukuu wake. Lakini tukijua ukuu wa Mungu na tujue sifa zake, tujue vile anachukia dhambi, nasi kama watoto wake tutachukia dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tutambue ukuu wa Mungu ili tukae maisha ya kuchukia dhambi na ya kuchukia yale mambo mengine ambayo Mungu mwenyewe anachukia. Ninataka tusome katika kitabu cha Isaia mlango wa 59 mstari wa kwanza na wa pili. Mama daktari, tusomee kwa sauti ile ile. 59 Isaia mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hapo ya kwamba Mungu anachukia dhambi, ya kwamba wakati tuko na dhambi, ingawa anatupenda, anaficha uso wake. Wakati tunaenda kumuomba juu ya mambo fulani, yeye anaziba masikio yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukimjua huyu Mungu na sifa zake hizi za kwamba anachukia dhambi, ya kwamba anatupenda, lakini anataka tukae tukiwa watakatifu, Basi tutaishi maisha ya kumtukuza, maisha ya utauwa, na hapo tutakapozungumza naye, naye atatubariki na kutuwezesha katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tutambue ukuu wa Bwana na tuuamini, na nguvu za Bwana zitaonekana katika maisha yetu. Ninataka tuangalie umuhimu namba 4, umuhimu mwingine wa 4, ya kwamba tutakapojua na kuutambua ukuu wa Mungu na nguvu zake, tutamtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa mali zetu zote na kwa vitu vyote tulivyo navyo. Bwana asifiwe. Leo tunajua ya kwamba tunamtumikia Mungu kweli, lakini tumesikia malalamiko mara nyingi ya kwamba watu wengi hawaji kwa maombi, watu wengi hawaji kwa ibada, watu wengi hawamtolei Mungu vile inawezekana, watu wengi hawajitoi kwa huduma ambazo zinawahitaji. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini? Lakini ukiangalia utakuta ni kutomjua Mungu kikweli. Kwa sababu tutakapomjua Mungu na tujue ya kwamba hata tulivyo navyo ni vyake, na tujue ya kwamba hata muda huo tunakataa nao kwa sababu tuko kazini, anaweza kutupatia wote tukae bila kazi. Bwana asifiwe. Najua tunaweza kusema tuko busy kwa sababu tuko kazini, alafu Mungu atutoe kwa hiyo kazi. Tukae tukiwa sasa hakuna mahali tuko busy. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hataki tukae tukiwa hatuko busy. Kile anataka ni ya kwamba tumjue vizuri, tujitoe kwa ajili ya huduma zake, ili naye katika shughuli ambazo tuko nazo akaweze kutubariki. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba tukamtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa moyo wetu wote, ili naye Mungu akaweze kutubariki. Na wakati tunaenda kumtumikia hivyo, maandiko yanasema ni baada ya kumjua yeye. Ni lazima tumjue Mungu. Tunaweza kuwa ujumbe kama huu tumeusikia ukihubiriwa kwa njia tofauti tofauti, ya kwamba mara tunaweza kuchukua sifa moja kama nguvu za Mungu. Tunasema ya kwamba tukijua nguvu za Mungu hii itatendeka. Lakini leo tunazungumzia ukuu wake wote, nguvu zake, upendo wake, baraka zake, na kila chochote kilicho ndani ya Mungu. Tukiisha mjua Mungu hivyo, tutapeana maisha yetu yote kwake, na hatutakuwa tukijali ni nini kitatendeka, kwa sababu tutajua chochote kitakachotendeka, Mungu yuko pamoja nasi na atatupigania. Bwana asifiwe. Tutaangalia umuhimu wa tano. Nimeweka umuhimu wa kujua na kutambua nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumefika umuhimu namba 4 ama namba 4. Sasa tuko umuhimu namba 5. Nimeweka mpaka nimefika namba 6. Bwana asifiwe. Ninajua labda wengine watachoka zikiwa nyingi, lakini nazo zikiwa nyingi, moja itakunguza, ya pili itanguza mwingine, na ya tatu itanguza mwingine. Bwana asifiwe sana. Hiyo ya tano inasema hivi: wakati tutajua Mungu na ukuu wake, tutaweza kuwashuhudia wengine. Bwana asifiwe. Tutaweza kushuhudia wale wengine ukuu wa Mungu ambao tumeuona. Nafikiri ndugu yangu mwenye alikuwa hapa asubuhi alitumwa awe utangulizi mzuri, kwa sababu aliongea mengi ya mambo haya ambayo tunaenda kusoma. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu wa mipango. Ninaomba mtu anisomee kitabu cha Zaburi mlango wa 96 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Kitabu cha Zaburi.
Amen.
Amen. Soma.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa tutangaze nguvu za Mungu katika mataifa, tukaweze kuwatangazia wokovu wale ambao hawajafikiwa nao. Tunaambiwa katika mstari wa 3, wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kwenda kuwahubiria wengine kama kweli hatujaona. Hatuwezi kwenda kusifia wengine kile ambacho hakijatendeka kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tumetambua nguvu za Mungu na kuziamini, Mungu aanze kutenda maajabu katika maisha yetu, tutakuwa na nafasi ya kuwashuhudia wale wengine na kuambia ya kwamba nimeona Mungu akitenda hivi katika jambo hili lako ambalo linakusumbua, ninaamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa na nguvu za kushuhudia wenzako na kuwaonyesha njia, kwa sababu utakuwa umepata msaada na unataka na wao wakaweze kupata msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 na mstari wa 27, Yesu aliangalia wanafunzi wake na akaangalia wale watu walikuwa wanatembea naye, akaona vile wamekosa imani, akaona vile wamekosa matumaini. Na tunaambiwa hapa akawaambia ya kwamba mambo haya yanawashangaza kwa sababu mnaona ni kama hayawezekani, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu kila jambo linawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwa umuhimu wa kwanza, wa mwisho wa jambo hili ambalo ni juu ya kwamba tukijua na kutambua ukuu wa Mungu tutamwabudu. Bwana asifiwe. Yaani tukijua ukuu wa Mungu kwa sababu tumeuona, tutakuwa watu wa ibada. Bwana asifiwe sana. Tutamwabudu huyo Mungu. Na hapa ninataka tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 ni mahali ambapo tumesoma mara kwa mara, lakini leo ninataka tujikumbushe. Hapa ni mahali ambapo Nabii Isaya alikuwa anakabiliana na manabii wa Baali. Na tunaambiwa na maandiko ya kwamba wakati manabii wa Baali walipewa nafasi ya kuomba Mungu wao ili akaweze kutoa moto mbinguni uje na kuchoma sadaka, wao waliomba na wakashindwa. Bwana asifiwe. Na sehemu hii ninaenda kusoma ni wakati nayo nabii wa Mungu aliweza kuomba na tunaona ya kwamba Mungu akamsikia, kwa sababu hii ilikuwa ni changamoto ambayo amewapatia wenzake, kwa sababu alijua ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani hili ni jambo ambalo haungeweza kufanya wewe ukiwa peke yako na ukishindana na manabii ambao tunaambiwa alikuwa zaidi ya 400. Haungeweza kufanya hivi bila kujua ya kwamba Mungu wako atatenda kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusome mstari huo wa 36 na nitasoma mstari wa 36 mstari mitatu hadi 36 hadi 39. Bwana asifiwe. Biblia inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa Neno lako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hapa tunamuona mtumishi wa Mungu anaanza kuandaa mazingira kwa kusema ya kwamba ninafanya haya, ninawaambia hao watu tushindane kwa jambo hili kwa sababu mimi ninakuamini. Mimi ninakujua, ninajua nguvu zako na ninajua huwezi kuniangusha kwa jambo hili kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunapata ukuu wa Mungu, tunakuwa kwanza ni jasiri na pili tunamwabudu. Tunasoma mstari wa 37, anaendelea kuomba mtumishi wa Mungu. Unisikie e Bwana, unisikie ili watu hawa wajue kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mafumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Mstari wa 39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiona ukuu wa Mungu unakulazimisha kuabudu. Hata kama wewe umjui, lakini unaona chenye kimetokea mpaka unaabudu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutakapotambua ukuu wa Mungu, hata kama hatujawahi kuona yale anatenda, ataanza kutenda katika maisha yetu.
Amen.
Na atakapotenda tutaweza kumwabudu. Hawa watu ambao walisemekana wote walianguka kifundifundi, si wote walikuwa wanamwamini Mungu. Ni sehemu moja ya wale ambao walikuwa wanamwabudu Baali. Lakini walipoona yaliyotendeka, wakaona nguvu za Mungu, wakaona yale ambayo Mungu anaweza kutenda, wakalazimika kuabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nguvu za Mungu tunapoziona zinatulazimisha kuwa watu wa ibada, na tutakapoiweka tabia ya kuamini na kutambua ukuu wake, basi tutakuwa na maisha ya ibada katika maisha yetu yote.
Amen.
Bwana asifiwe. Na jambo hilo pia lilitendeka wakati wana wa Israeli walitoka Misri, na Mungu akafanya miujiza, akatengeneza njia kwa baharini. Watu wakapita kwa njia, wakapita kwa nchi kavu katika bahari. Biblia inatuambia walipoona nguvu hizo walimshuhudia Mungu na kumwabudu. Hiyo unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 30 na 31. Tunaweza kusoma. Kama kuna mtu anaweza kuwa amefika hapo anisomee, lakini nikifika mbele nitasoma. Mstari wa 30, Biblia inasema hivi: ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakapoona nguvu za Mungu, baada ya kuona ukuu wake na kuukubali, tutamwabudu.
Amen.
Tutaamini watumishi wake.
Amen.
Tutajua ya kwamba kwa sababu hawa wametumwa na Mungu huyo, yale wanasema ni ya kweli na anaweza kutusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hicho kipengele cha pili kimeisha. Tunaenda kwa kipengele cha mwisho ambacho ni yale ambayo tunaweza kufanya ili Mungu aonyeshe ukuu wake katika maisha yetu kila wakati. Bwana asifiwe sana. Katika kipengele hiki tunaenda kuzungumzia mambo ya msingi tu ambayo katika kila hali ya muamini ni lazima yawepo. Ni lazima yawepo kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo yanatufanya tuitwe watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba watoto wa Mungu ni wale ambao wamemkubali Yesu Kristo, wakapeana maisha yao kwake, wakazaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo ninataka tujue ya kwamba ili Mungu aonyeshe nguvu zake kwetu ni lazima tuzaliwe mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, katika Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23 na 24, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu ni lazima wamwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Yaani Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu ni lazima wamwabudu kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo ni sawa na kusema ya kwamba mtu ambaye yuko katika mwili hawezi kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna connection, hakuna uambatanisho wao, hakuna uhusiano, kwa sababu mwili na roho ni vitu tofauti. Bwana asifiwe sana. Na maandiko katika kitabu hicho hicho kinasema ya kwamba kile ambacho kimezaliwa kwa mwili ni mwili, na kile kimezaliwa kwa roho ni roho. Kwa hivyo ni lazima tuzaliwe mara ya pili ili tukaanze kuona ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimetangulia kwa kusema ya kwamba wakati Mungu anaonyesha nguvu zake, hata wale ambao hawajaokoka wataziona. Si wana macho? Wataziona. Bwana asifiwe. Lakini nguvu hizo hazitaweza kuwa zinatendeka katika maisha yao ingawa wameziona, mpaka pale ambapo watajiconnect ama watajiunganisha na Mungu kwa njia ya wokovu, ili Mungu aanze kufanya kazi katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama tunataka kuona nguvu za Mungu, tunataka kuona ushindi katika maisha yetu, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tumezaliwa mara ya pili na tumejikabidhi kabisa kwa Mungu ili atutumie, na katika kututumia kwake ndipo tutaendelea kumuona na kuona nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, Biblia inatuambia ili Mungu aendelee kuonekana katika maisha yetu, ili miujiza iendelee kutendeka katika maisha yetu, ni lazima tukae maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu wengi wetu siku ya leo katika makanisa ni watu ambao wanafikiria kabisa wanamjua Mungu, lakini wengi wetu labda hatutaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Na siwatakii mabaya, lakini ninasema ukweli ya kwamba kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi, hata kama tutaenda mbinguni, Biblia inasema wengine watatokea huku wakiwa wamechomeka kope zao, wamechomeka, lakini wataingia mbinguni wakiwa hata hawana zawadi yoyote, hawana taji. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wamekaa maisha ambayo si ya kubarikiwa, maisha ambayo si ya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninasema hapa ni lazima tukae maisha ya utakatifu kama tunataka kumuona Mungu, kama tunataka kufika huko mbinguni, na kama tunataka huko mbinguni tuende tukawe na taji kama wengine. Bwana asifiwe. Msiwe mmefika kule hamna kataji hata kamoja, mnaanza kumuonea wivu Pastor Samuel hapo. Bwana asifiwe. Kila mtu ajaribu kutafuta yake, tufike huko tukiwa na taji hata kama ni kadogo. Bwana asifiwe. Na ni lazima tuwe watakatifu. Biblia inasema muwe watakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Walawi, kitabu cha Walawi, Leviticus. Kitabu cha Walawi ukisoma mlango wa 20 na mstari wa 26, Biblia inasema mkawe watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Ili tuhusiane na Mungu mtakatifu ni lazima tuwe watakatifu. Kipengele cha kwanza hapa kilikuwa kimesema ya kwamba ili Mungu atubariki na kuhusiana naye ni lazima tuwe watu wa roho, kwa sababu Mungu ni wa roho. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ni roho, ni lazima tuwe watu wa rohoni. Na hii ya pili nayo inasema kwa sababu Mungu ni mtakatifu, ni lazima tuwe watakatifu. Bwana asifiwe. Tunaona neno hilo likirudiwa na Petro. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 na mstari wa 16 alikoti kutoka ama alinakiri kutoka kwa kitabu hicho cha Leviticus, akasema ya kwamba Muwe watakatifu kwa sababu yule aliyewaita ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tutafute utakatifu. Na kitabu cha Waibrania mlango wa 12 mstari wa 14 ukasema tutafute kuwa na amani na kila mtu na tutafute utakatifu huo ambao bila huo hatutaiona mbingu, hatutamuona Mungu. Bwana asifiwe. Yaani ili tufikie kumuona Mungu ni lazima tuwe watakatifu. Lakini kabla ya kufikia kumuona Mungu, utakatifu wetu utatufanya kupata mataji hapa, utatufanya kuona nguvu za Mungu, tutaishi maisha ambayo si ya kung'ang'ana, kwa sababu ukuu wa Mungu utatupigania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namba 3 ya mambo ambayo tunapaswa kufanya ili ukuu wa Mungu ukaonekane katika maisha yetu. Hapa inasema ya kwamba ni lazima tuwe watoaji. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tuwe watu wa kumtolea Mungu. Sadaka zetu zinafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Sadaka zetu zinafutia attention ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ni mahali ambapo tumesoma mara nyingi, lakini najua kuna wengi labda hawajui hapo. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Mtu anisomee. Mama daktari nisomee. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Tunazungumzia juu ya kuwa watoaji.
Amen.
Amen.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Bwana asifiwe. Soma mstari wa 4.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Fika hapo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimesema ni lazima tuwe watoaji, kwa sababu matoleo yetu yanafuta nguvu za Mungu. Matoleo yetu yanafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Huyu mtu tunasoma juu yake alikuwa mtoaji na alikuwa mwombaji. Na tukiangalia yale yaliyofuata baada ya hapa, tunaona ingawa Biblia inasema alikuwa mchaji wa Mungu, lakini hakuwa amefikia kiwango ambacho wengi wetu tuko leo cha kumjua Mungu kikweli. Kwa sababu tunaona alitumaniwa Petro akaja akamuombea, akabatizwa, akapata kufikia kiwango cha kuwa mchaji wa Mungu na mtumishi wake. Lakini tunaona kwa sababu ya matoleo yake, kwa sababu ya matoleo yake na maombi yake, Biblia inasema haya mambo yalifika mbele. Bwana asifiwe. Yaani matoleo yake ambayo Mungu alikuwa anaona, kwa sababu Mungu anatuona kila wakati. Hata wakati tunaficha kadogo ndani na tunasema hatuna, Mungu anaona. So Mungu aliona, na jambo hilo likamchochea kabisa kufanya jambo mpaka akatuma malaika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka kusema ili tuone ukuu wa Mungu ni lazima tujifunze kuwa watoaji. Watoaji wa hiari. Najua kuna mara nyingine watumishi wa Mungu wanatusii tutoe mpaka inafika mahali ni kama tunatoa tu kwa kutaka kuwafanya wanyamaze. Lakini Mungu na amesema hivyo katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9, mahali anazungumzia mambo ya utoaji. Anasema anapenda watu ambao wanatoa kwa hiari, kwa kupenda. Watu ambao wanatoa kwa sababu wamenguzwa na wanaona wamtolee Mungu. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo utoaji wa aina hiyo ndio unagusa Mungu. Mungu anaangalia, anaona vile umejitoa kwa kupenda kabisa ili kazi yake ifanyike ama usaidie mtu fulani. Yeye anaandika kwa kitabu chake ya kwamba ameona. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo anatenda jambo. Bwana asifiwe sana. Anatenda kitu kwa sababu amekuona ukiwa mwaminifu. Na katika kitabu ambacho nilikuwa nimetaja, kitabu cha Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Wakorintho mlango wa 9 mstari wa 10 na 11, ninaomba mama daktari unisomee.
Amen. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Tunaona katika sehemu hiyo maandiko yanazungumzia juu ya utoaji. Na katika kuzungumza mambo haya, Mtume Paulo akiandika kwa kanisa hili la Wakorintho aliwaambia ya kwamba kwanza watu wakamtolee Mungu kwa hiari, na watakapokuwa wakiendelea kumtolea Mungu na kutoa misaada kwa wale ambao wanahitaji misaada, Mungu ana uwezo wa kuwapa vitu vingi ili wakaweze kuzidi katika utoaji wao. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi tunakaa tukiwa hatuna kwa sababu hatujatoa. Kwa sababu tukitoa Bwana ataona na atatuongezea ya kutoa. Kama vile sasa anasema ya kwamba kwa sababu tuna tabia ya kutoa, Mungu ataona utoaji wetu na atatutajirisha ili tuwe na vitu vingi ili tuvitoe kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimesema ili tuone ukuu na nguvu za Mungu katika maisha yetu ni lazima tuwe watoaji. Na wale ambao ni watoaji mpaka sasa wanaweza kutuambia kile wameona, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Tunaona namba 4 hapa ya kwamba ili tupokee nguvu za Mungu hizi, ili tuone ukuu wa Mungu, ni lazima tuwe watu wa maombi. Bwana asifiwe. Ni lazima tuwe watu wa maombi, kwa sababu maombi ndiyo yanafanya nguvu za Mungu ziteremke katika maisha yetu, katika situations zetu, katika hali zetu. Bwana asifiwe sana. Tunawaona wanafunzi wa Yesu walipoachwa na Yesu, alafu nguvu za Mungu zikawashukia wakati wa Pentecost. Ukisoma katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, tunawaona walikuwa watu waombaji sana, watu wa kuomba sana. Biblia inasema katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mlango wa 6 ya kwamba wanafunzi walijitolea wao wenyewe kwa ajili ya maombi. Mlango wa 6 na mstari wa 4 inasema hivyo. Lakini ukisoma tena kitabu hicho mlango wa 2 na mstari wa 42 na wa 43 utaona ya kwamba walikuwa wamedumu katika kukata mkate, katika ushirika, katika maombi, katika kuhubiri neno. Na kwa sababu ya kazi hizo, kuomba na kushiriki na kutafuta uso wa Mungu, tunaona nguvu za Mungu ziliwashukia kwa njia ya ajabu sana. Kwa sababu ukienda katika mlango wa 5 wa kitabu hicho, unaona yale ambayo yalitokea kwa sababu Mungu Alisikia maombi yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili tuone nguvu za Mungu, ili tuone utukufu wa Mungu, ili tuone ukuu wa Mungu katika maisha yetu, ni lazima tujifunze kuwa watu wa maombi. Tusiwe watu wa kulazimishwa kuomba. Tusikubali kuomba kwa sababu tunalazimishwa. Kwa sababu tukiomba kwa sababu tunalazimishwa, sijui kama Mungu atasikia. Bwana asifiwe. Sijui ukilazimishwa na uombe unaomba nini? Kwa sababu ni lazima usukumwe kutoka ndani na haja ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati umekuja tu ili kunifurahisha mimi pasta wako, sijui, lakini hiyo Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesema ni lazima tujifunze kuwa watu wa maombi, kwa sababu maombi yanatusaidia kulenga sana kwa Mungu mwenyewe. Tunaacha kulenga mambo ya duniani kwa sababu inatupatia kile tunaita kwa Kiingereza focus. Maombi yanatupatia focus mahali tunahitajika kufocus. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kufocus mahali tunatakikana kufocus, Mungu anatuwezesha katika mambo hayo. Maombi ni njia moja ya kumwabudu Mungu. Kwa hivyo katika ibada ni lazima tujizoeshe kuwa waombaji sana. Hata wakati tuko manyumbani, tusiwe tunaomba tu kidogo alafu tunalala. Tunaweza kukosa kuwa waombaji kama wengine, ya kwamba unaweza kwenda kuomba kwa siku 3 mfululizo. Tunaweza kukosa kuwa waombaji kama wengine, ya kwamba tunaweza kufunga kwa siku nyingi, lakini at least tujaribu kuwa waombaji kiwango kile ambacho Mungu atatuwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maombi yetu ndiyo yataonyesha ukuu wa Mungu katika maisha yetu na katika maisha ya wale wanaotuzunguka. Watoto wako, bwana yako ama bibi mke wako wataona nguvu za Mungu kupitia kwako, kama wewe ndio muombaji. Kama wote ni waombaji, basi boma hiyo itakuwa imejaa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Naona saa zangu zinakimbia, lakini bado niko na dakika chache. Ninamalizia ya mwisho hapa, ya kwamba jambo lile lingine ni lazima tuwe watu wa kusoma neno. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kusoma neno, kwa sababu neno ndilo nguvu za Mungu. Neno ndilo ukweli wa Mungu. Neno ndilo linatuongoza na kutukanya. Ndio tumenakiliwa maagizo yote ya Mungu, mbali na yale yataletwa na Roho Mtakatifu kwetu, lakini mengi ambayo tunaishi kwayo yako kwa maandiko. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tuwe na bidii ya kusoma, na nimegundua ya kwamba kusoma neno kwa watu wengi si rahisi. Kuna watu wanakaa mpaka wiki inaisha hawajashika Biblia. Yaani wiki inaisha. Hata wengine wanaweza kucheka na waseme, wewe unasema wiki, mimi hata wiki 3. Bwana asifiwe. Lakini kile ninasema ni ya kwamba tujitahidi kuwa wasomaji wa neno, kwa sababu neno ndilo linatuongoza, neno ndilo linatukanya, neno ndilo linatuelekeza mahali ambapo tunatakiwa kuwa. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 19 na mlango wa 8 mstari wa 8 mpaka wa 11, Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linatuonya juu ya dhambi. Bwana asifiwe sana. So kama haututapata nafasi ya kusoma neno, basi labda tutaonywa na watu tu, na tunaweza kuanza kuwauliza imeandikwa wapi, na kumbe ni kusoma hatujasoma. Ukisoma katika mlango huo wa Zaburi 19 mlango wa 8 mpaka wa 11, kumezungumziwa maneno mengi, lakini utaona moja ni ya kwamba neno linatuonya dhidi ya dhambi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ambalo ndilo tunasema tusome linachochea imani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linachochea kwa sababu ndilo linatuambia situations, ndilo linatuambia hali ambazo ni ushuhuda kwetu, na kwa sababu hiyo tunataka kukaa hivyo. Tumesoma mahali kwingi huku, tunaona wale ambao walikuwa ni waombaji sana na vile Mungu alifanya.
Tunasoma wale ambao walimwamini Mungu sana na yale yalitokea. Neno la Mungu linachochea imani kwa sababu ni ushuhuda wa Mungu katika mambo ambayo anatenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu kabisa wa kusoma. Tunaweza kusoma jambo hilo katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17 ya kwamba neno la Mungu linachochea imani ndani yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatutakaza. Bwana asifiwe. Mtu anisomee Yohana Mtakatifu mlango wa 17 na mstari wa 17. Neno la Mungu linatutakaza.
Amen.
Soma.
Watakaseni, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu alikuwa anaombea wanafunzi wake kabla hajatoka hapa duniani, na akaombea na wale ambao wataamini baadaye, na akasema ya kwamba Mungu atutakaze na neno la kweli ambalo ndilo linatakaza. Mungu atutakaze kwa neno lake ambalo ndilo ukweli. Bwana asifiwe sana. Na ninataka kumalizia kwa kusema neno la Mungu linatuweka huru. Neno la Mungu linatufungua mahali ambapo tumefungwa na kutojua. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu hicho cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 na wa 32, tunamuona Yesu tena akizungumza na Wayahudi na akawaambia ya kwamba watajua kweli kupitia kwa maandiko na huo ukweli utawaweka huru. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuweka huru kwa sababu tunajua mambo ya kweli, na kwa sababu hiyo kule shetani angetufunga funga kwa kutojua, anakosa nafasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatufunza ukweli. Ninataka kusoma mstari wa mwisho katika kitabu cha Waefeso kwa kumalizia, kwa kuhitimisha. Mtu anisomee akipata. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 20. Tunamuona Paul akizungumzia nguvu za Mungu hapa.
Amen.
Amen.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamuona Mtume Paul akiongea na kanisa la Waefeso, na alikuwa anazungumzia nguvu za Mungu, na anaomba ili Mungu akawatie nuru macho ya roho zao, wao wakaweze kuona uweza wa Mungu, wakaweze kuona nguvu za Mungu, ili kwa kuona nguvu hizo zikawainue na kuwaweka katika kiwango cha kumwabudu Mungu kwa kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo na mimi ni maombi yangu ya kwamba sisi kama watumishi wake, sisi kama watoto wake, Mungu atatia nuru macho yetu ya rohoni ili tuweze kutambua nguvu zake. Tumeambiwa hapo nguvu zake ambazo zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, nguvu ambazo hazikuwa za kikawaida, nguvu kubwa. Tuweze kutambua nguvu hizo na tukatambua ya kwamba ziko available kwetu. Yaani hizo nguvu kuna uwezo wa kuzipata, kuna uwezo wa hizo nguvu kufanya kazi katika maisha yetu, na kwa kujua hivyo tukaweze kumtegemea Mungu zaidi ya vile tunafanya sasa, kwa sababu Kitu ambacho unjui, ukijui huwezi kujua faida zake.
Amen. Amen. Yeah.
Leo mtu anaweza kukuletea kitu kadogo kama haka. Kuna mahali unaweza kupeleka hii simu ukute imetupwa, kwa sababu hao watu hawajui simu. Lakini hii simu yangu ikitupwa nikiona nitalia sana, kwa sababu ninajua kile inafanya na kile kiko hapo ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusipomjua Mungu na kujua nguvu zake, tutaishi kama watu ambao hawana Mungu, na tutaendelea kuteswa na ibilisi, na huku ibilisi hana nguvu zozote za kututesa.
Amen. Amen.
Tutakuwa tunaingia kwa hali ambazo Mungu anaweza kutuokoa kwa hali hizo, lakini tunaenda kutafuta msaada mahali ambapo msaada haupo. Nimeshangaa sana kuona watu kanisani, tunahudhuria kanisa kama tulivyo, na tukitoka hapa za adhuhuri tunaenda kwa waganga. Wewe unaweza kuimagine hiyo? Tumekuwa kanisani na siku hiyo ni Sunday, hata mtu angoje mpaka kesho. Sasa adhuhuri yeye anafunga safari anaenda kumuona mganga. Kwa nini? Haya matatizo mimi ninasikia yamenizidi sana. Alikuwa hapa, hakuyasema, labda kwa sababu basi hajui nguvu za Mungu. Kwa sababu angejua mahali shida zote zinaweza kuishia, angeleta hayo matatizo hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumjue Mungu na nguvu zake, na ili hizo nguvu za Mungu zikaweze kujionyesha katika maisha yetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umezungumza nasi. Tumesoma mahali kwingi kukuhusu na kuhusu nguvu zako. Tunataka kujua uweza wako. Tuna tamaa kubwa ya kutaka kugundua vile wewe ni Mungu mwenye nguvu, ili tukaweze kukuamini. Na ndipo tunaomba sasa, kabla hatujatoka mahali hapa, nguvu zako zikatufungue mioyo yetu, zikafungue macho ya roho zetu, tukaweze kutambua uweza wako, tukaweze kutambua ukuu wako, na kwa sababu hiyo tukaweze kukuamini na tukaweze kukutukuza, tukaweze kukuabudu, tukaweze kukutegemea, tukaweze kuwa na ujasiri kuleta matatizo yetu kwako. Mungu tuwezeshe, kwa sababu tunahitaji msaada wako. Yaani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.